Shauri
Akizungumza katika kaunti ya Kilifi alipokutana na zaidi ya kina mama 1000 wa makundi mbalimbali kutoka wadi 35, Ruto amesema masuala ya kina mama, vijana na wafanyabiashara lazima yapewe kipaumbele.
Haiwezi kuwa ni mjadala wa kutafuta mamlaka. Ni lazima ianze kuwa mjadala wa empowerment. Mkulima aweze kusaidika kuongeza mapato, wa korosho apate mapato, wa mnazi apate mapato.
Viongozi waliohudhuria mkutano huo wakiongozwa na mbunge wa Malindi Aisha Jumwa, kwa upande wao wamewazomea viongozi wa muungano wa NASA kwa kile walichokitaja kama kutaka kuachiwa urithi wa kiti cha urais kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Ndio hivi tunavyozungumza, hata hatujui William Ruto anashindana na nani kwanza, maana wote wamewekwa kwenye chumba. Yule ajipake ponze atoke, tuangalie kama ng'ara, arudishwe ndani.
Lakini concept ya William Samoei Ruto na Hustler ni yule wa chini apae mipango na mikakati ili kuweza kujienua, ashikane na ule wa juu katikati.
Wamesisitiza kuwa mabadiliko ya katiba yaliyopendekezwa sasa yamegonga mwamba na hivyo wawe tayari kwenye kivumbi cha mwaka 2022. Hata hivyo, wamepigia debe chama cha UDA wakisema kwamba ndio chama kitachonyakua uongozi mwaka 2022.
UDA ambayo ndio chama sisi tunajenga ni shopping mall ya kila Mkenya. Mkenya aingie hapo na kazi yake ya bonda bonda, kazi yake ya matunda, kazi yake ya supermarket na kila kitu, sababu hii ni nyumba itabeba kila mtu.
Ile tu tunaweza kufanya ni kuhakikisha kwamba hatukupatii samaki kila siku, bali tunakupatia ndoano ya kwenda ndio kesho ukajivunia samaki yako.
John Makuba nikiripotia runinga ya K24.